Edina we, Edina, maisha ndio haya eh. Edina, poza moyo mama, Edina, Edina mama, Edina we, Edina we, Edina we, Edina we, Edina, maisha ndio haya eh. Edina we, Edina, Edina we, Edina, Edina we, Edina, maisha ndio haya eh. Edina we, Edina, Edina we, Edina, Edina we, Edina, maisha ndio haya eh. Edina, Edina, Edina we, Edina, maisha ndio haya. Edina we, Edina, Edina we, Edina, Edina we, Edina, maisha ndio haya. Edina, Edina we, Edina, oza mama, Edina we, Edina mama, Edina we, Edina, Edina we, Edina we, Edina.
Bebe onko shungano yo bosi wane waniwelaga uliza ina ako tule kaji noro.
Unasema?
Naleko jabike. O bebe wawelwagwa no bosi wane wiza ena o tule kaji noro.
Sijui kama tutafika.
You get it?
Ananda, sielewi anaongea nini huyu.
If you don't get it, forget about it.
Yaani nakuuliza hivi, ndo wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Kimwaga.
Ale Kimwaga.
Kimwaga.
Lakeri we girako. Ipe begi lako bwana ni Kimwaga. Naitika itika kali unaliuti la mgongo. Watu wanaoitika itika ni wale wenye mauti ya mgongo. Tayang'waga sana hapa, tayang'waga sana makaliu.
Mimi nimekuja
Nani we? Akomanile.
You get it?
Nakujua wewe hapa ndo ushafika. Wewe unafaa kabisa kwenye hilo eneo wewe. Unafaa kabisa kutulia hapo. Kwa wewe tulia hapa, kila kitu na maelekezo yote utapata kutoka pangu. Wewe chuna hapo. Msidole mwamba lenyewe hapa.
Sawa, lakini ndugu yangu.
Ndugu yako nani wewe? Mimi naweka nkaa ndugu yako wewe. Angalia le nyama lako lilivyo na mila kwangu wewe, unaona le ngozi ili ndinafana. Wewe vipi wewe no ndugu na mimi wewe. Hebu achana mambo haya kiuniuni au unaweza tena uuje mapema na mtai.
Kimwaga, Kimwaga, Kimwaga we. Kimwaga we.
Hapo unapiga kazi mpaka kwenye ile duka lile kule, umeliona? Hapo unatoka hapo unagonga mpaka kule. Ushaona? Ukitoka hapo hapa bote hapa unarekebisha mpaka kwenye ile pagokori ya mpalenero. Unaliona hilo nani shamba hilo? Unatoka huko unafika mpaka huko tulikotokea, sawa? Eh, Dimaga. Umenielewa sasa, si ndio itikie na wewe.
Sasa mbona unanifokea sasa?
Afu sikiliza nikwambie, mimi ndivyo ninavyoongea. Wewe unavyotakiwa tu hapa ni kuelewa kwamba hili hapa le bwana mkubwa hili nilishaongea na ndo nimeongea hivyo. Sasa ukiwa unaona tunaongea hivyo ni msisitizo wako na kusisitiza. Na Masukuma si hatunaga hata maugomvi, nakwambia. Ndio tunavyoongeaga hivyo. Na kama mtu unaongea hivyo mambo yanaenda sawa tu. Kwani wewe hapo unielewi au?
Natumia hii au hii jembe?
Mtu mkubwa namna hiyo unashindaje kuelewa mambo madogo madogo kama hayo? Usiri kubwa kabisa, hata fikra zako angalau basi zikuwe na wewe. Hivi vyote vinafanya kazi hapa. Hilo lifyagia unafagia hapo. Unaona hapo le nani le eneo hilo hapo ni chafu. Unachukua le jembe hilo unaenda unalima kwenye le shamba mle. Unachukua ile fyekeo unabuta buta manyasi yake na hayo yote hayo. Unayabuta buta.
Sawa, sasa hapa nianze na lipi hapa nianze?
Hivyo bebe shule masola mtambo nulu.
Nianze. Sio nielekeza tu. Nionyeshe mfano sasa nione nitafanyaje. Mimi si ndo wa kwanza naanza kufanya hii kazi. Nielekeze hapo unafanya hivi, unafanya hivi kwa mfano na mimi nifanye sasa.
Yaani wewe umekuja kufanya kazi au una mambo yako mengine wewe? Sasa kama wewe si ndo nakupa haya ligembele dimoto la makazi huko inoko. Yaani unafanyaje? Unajua wewe unaposhika hii jembe unafanyia kazi. Hilo fagio nalo unafanyia kazi. Hilo fyekeo nalo unafanyia kazi. Yote hivyo hivyo vinatakiwa kufanya makazi hapa. Amta kwanza hapo kufanya hiyo kazi. Tunajua ndo kazi yake. Tulia sasa na wewe usifanye mafumbi hapa wakati mimi bosi lako bado niko. Ni hivi hilo ndo unafanya hivyo sasa. Dimaga. Shika hilo lifyekeo. Sasa wewe hapo unaenda kule unafyeka majani sasa. Kwa hiyo hapo usubiri kwanza ili mpaka ufagie hapo mpaka mimi niondoke sawa? Alafu nikishaondoka wewe ndo unafagia. Kwa hiyo hapo unaenda kufyeka majani.
Sawa, ngoja ngoja. Maneno gani ya kuniambia hivyo? Mimi si sawa na babako kabisa.
Jesus is Lord.
Bebe masako nambo nuru. Yaani wewe uwe babangu wewe. Tokea lini kwanza wewe mimi nikana le baba kama wewe. Le baba la pekee. Mimi na le baba lenye marangi yako wewe. Hebu achana na mimi bana, usikae unataka kunipigia makelele hapa eti le baba lako. Wewe fanya kazi hapa. Unafanya kazi na hayo mama vyombo yote unayafanyia kazi hapa, nishakwambia huko unaenda unafyeka na hapo unafagia na huko kote unaenda unafyeka.
Kimwaga, Kimwaga, Kimwaga we. Kimwaga we. Kimwaga. Jua linachoma juu ya vichwa, vumbi kwa miguu, mioyo tayari.
Bebe. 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 Nisiongea na wewe kwa hiyo nisikie eti. Kwanza shusha le mguu hilo, shusha le mguu hilo. Shusha basi. Chafua chafua tu manyumba hapo, unachafua le nyumba la bosi na wewe. Wewe vipi wewe?
Nyumba ya bosi.
Sasa le bosi si ndo le mimi sasa hapa. Mimi ndo le bosi lenyewe sasa na wewe. Ndo amke sasa ndo ukapige kazi huko na wewe vipi? Hebu amka basi. Ndo amke basi, si amke na wewe.
Nimeshafanya kazi, si nimetoka kulima nje.
Sasa ushafanya kazi si ndo unatakiwa uendelee kufanya makazi mengine madogo madogo na wewe. Wewe vipi wewe? Umeona bana? Afu ngoja nikwambie sasa. Umeona ile rangi ili sisi huko makwetu huko manyumbani ile rangi ili sisi tunaonaga ni ile rangi la pelene. Tunaonaga ni marangi ya wanawake hayo nakwambia. Sikiliza, nenda ukafanye kazi sasa. Sasa uende. Ndio uende sasa ukafanya makazi. Wewe vipi wewe? Kwanza nakufuata ni huko kwanza tu ni ile kazi ndio watu nenda ukaone hiyo makazi unakofanya cha chafu. Ni kwanza hiyo wewe umekuja.
Sio jirani yako?
Jirani yangu sawa wapi? Jirani mimi hapo ndo nisilijue sasa na wewe. Hilo ni jirani wewe, si unaliona hapo lilivyokaa na mafya mpaka sasa.
Habari zenu.
Habari, mimi nimekuja jana habari.
Sasa ndo unasemaga hata nzuri basi na wewe nzuri.
Mimi natoka kwenye kampuni ya uza na nunua kwa bei rahisi.
You get it?
Nauza bidhaa used kwa bei rahisi kabisa na bei elekezi. Nawakaribisha sana kwenye kampuni yetu.
Unakwaje wewe unakuja tu hapo bila hata kugonga mamnyango ama nini mamilango, hata kugonga tule mlango hapo inakushinda mwanangu, unakaa unaingia tu hapo. Unaona kama sisi makuku wetu.
Sasa si bora ungekuwa kuku ningepata mtaji wa kufanya biashara vizuri, kwa sababu nisingeweza kuhangaika hangaika na kuuliza masufuria haya.
If you don't get it, forget about it.
Na bidhaa kama mnavyoziona hizi, kuna beseni, sufuria na zingine sijaweza kufika nazo, lakini mkipata kununua sasa hivi basi nitakuwa naleta kila mara.
Sasa sikiliza sasa, mimi nikwambia hapa tunamaliza ile biashara sasa. Nakupa buku tatu tu hapo.
Buku tatu?
Ndo maana na si ndo thamani ya hilo le vyombo.
Hapo unaua kabisa. Kiukweli ukisema 3,000 unaniumiza kwa sababu unaona hii?
Hii ni used sawa, lakini unaweza ukaitumia miaka 5 mpaka miaka 10. Maana yake unaweza ukatumia wewe mpaka na mjukuu akaja akatumia.
Wewe mwanangu wewe, hapa hakuna cha hiyo shilingi 30,000 wala nini. Kama umekataa mama shilingi 3,000, haya bora tu uondoke na mavyombo yako hayo ya kutumika. Kwanza wewe umeona sisi ni watu wa kubeba mavyombo yaliyotumika si?
Ah, ndugu yangu, hii kazi nafanya kutwa nzima na sasa hivi naona mpaka sasa hivi usiku, lakini bado nafanya, wateja ni wachache.
Yaani sisi tukachukue mavyombo yako au wewe umeyatumia huko, unataka utuletee hapa mavyombo ambayo yametumika, sisi ndo tutumie. Wewe unaona ile jumba hili la kutumia mavyombo hayo ishatumika eh.
Sasa mimi nimeelewa. Sasa mnaonaje mkiniitia bosi wenu nipate kuzungumza naye?
Wewe sikiliza sasa nikwambie. Wewe si unaona ile boss ndo mimi hapa nimetulia kwanza, nimejaa kabisa kwenye ile kibaba humo wewe, au unanionaje humo mwanangu? Wewe si unaona nimejaa hapa afu unaniambia eti ile boss liko wapi sasa wewe unataka hapa?
Tamani blaze. Bosi, asante.
Chakaroro anaita.
God have mercy upon us.
Anaweza akawa mwizi huyu. Hmm? Tunamwona alivyo.
Alafu wewe mwenyewe si unaona le, wewe angalia eti ile mtu linauza mavyombo hilo mwanangu, wewe unaona lilivyopendeza vile kweli.
Limechomekea, limeunyuka kuliko hata wewe bosi.
Alafu na wewe ngoja nikwambie masala ya masiala mimi siyataki, unajua wewe. Wewe unaona kabisa hapa nimeberera na ile kitambi, wewe si unaona ile kitambi limekaa hapo limetulia kabisa hapo nakwambia. Jema na wewe mwanangu umenisaidia wewe. Nakwambia lile mtu lile. Sasa hapa tunaingia ndani, tunaendelea kupiga ile video pale, wewe ulikuwa unaangalia makazi tena basi, nakwambia hapo tutagonga makazi kesho pa.
Kazi umenisamehe. Kazi tena basi. Mambo si ndo haya sasa bosi.
Mambo umesemaje hapo kuswitch umesema?
Sasa yani ulikuwa una switch kidogo tu.
Mambo ya kuswitch. Afu wewe mambo hayo ya kuswitch hayo unajua na mimi unajishangaza mambo ya kuswitch, una switch sasa mambo.
Ya wote wanasema.
Ndio iko sasa na wewe ndio ulipeleke ile je.
Kiabe nirudishe.
Na leo Hapo mpaka makesho sasa hapo na wewe.
Kazi tena.
Ngoja kwanza na leo mjango ndo uliko lifungwa kama kwa anesa.
Yeah, boy.
Sasa ndo nishafika hapa sawa. Ili gari hili hapo unapoliona, umeona ile gari lenyewe lilivyo lichafu lichafu namna hii. Sasa hili gari lote unatakiwa lioshwe na ling'ae. Umeshaelewa bwana? Umeelewa? Make ndo nishafika sasa hapa, au mavumbi yote hayo.
Ngoja kwanza bosi. Umefika ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi?
Hivyo wewe utaniona mimi nimetoka hapa na ile gari hili ndo nimerudi muda sio mrefu hapa.
Hii gari ngoja kwanza bwana wewe. Hii gari iko siku zote haija kutoka hata kidogo. Leo adanganywi mtu baba hapa. Hapa apigwe mtu kama hii gari iko hapa siku zote naiona haijasogea chochote. Umefika ulienda hapo. Unajua kuendesha gari?
Mimi gari najua kwani hapa nimejileta lenyewe. Si nimekupigia leoni hapa na wewe ndo umekuja au?
Si ulikuwa unahangaika kama kuku anataga, mimi kuku nakuona saa nyingi kuku.
Mimi naendesha hiyo gari na yenyewe kwa hiyo hao wanaitwa driver.
Sogea kidogo. Sogeza kidogo tuone. Nisogeza tuone.
Drive hivyo. Ndo nishakwambia sasa uioshe. Sasa ndo utajua ujui hapo.
Sio toka baba mbuka. Leo sikubali leo.
Madam Edna hawa ndio wanara Medina, hawa ndio viumbe wa Mungu, hawajakamilika, kila mtu na haiba yake. Kuna mwingine utakuta ni mwongo sana, na mwingine ni mkweli, lakini katili sana. Sasa wote jua namna ya kuishi nao, Madam Edna.